Sasa ya mapenzi ni vingi vilio, wengi wanakimbia eti kukosa milio, hakuna cha kuokota yani bila salio. Kuna kupumzika daily RIP, huyu tunazika ila
Odi.
Karibu.
Asante.
Ah, shemu huyo. Ah, shemu.
Abe, kama shemeji.
Karibu bwana. Hey, marahaba, hujambo? Za huko nyumbani?
Sijambo. Za huko safi.
Ah, nyumbani wazima eh? Ah, aisee mimi niko vizuri.
Hawajambo kabisa. Sijui hapa.
Na hapa umenikuta nilikuwa namalizia usafi hapa hivi, nilikuwa najiandaa nije huko nyumbani. Ah, imekuwa ni vyema kama umefika. Bana, ndugu yangu leo amenipigia simu.
Zabron.
Nilikuwepo hapa hivi na nafanya usafi. Yaani fly ikawa inapita huku hivi inatoka. Yaani mwili mzima bwana.
Eh.
Bana, ndugu yangu yuko vizuri kabisa, anakusalimia, yuko hai. Hivyo yani. Yuko vizuri kabisa yani. Ah, yaani kwanza nimefurahi. Eh.
Unajua nini shemeji? Itakuwa vizuri kama na mimi nitaongea naye.
Aha.
Mpigie.
Nilikuwa nafanya huo mpango hapa. Kuna namba hapa.
Mpigie bwana na mimi nimsikie. Si unajua tena.
Ila kuwa na amani kabisa maana aliniambia kwamba
Shemu, namba ni yenyewe au umekosea? Mbona tena hivyo?
Mbona ndo hii? Sasa hivi nakata tu. Si shida ya mtandao.
Piga tena shemu.
Lakini shemeji, hebu ondoa wasiwasi kwa sababu ndugu yangu kule alisema kwamba amani kule ni ya kutosha.
Ah, basi sawa. Kama atakutafuta basi mimi niko nyumbani pale, utafanyaje? Utaniletea simu.
Ah, basi hiyo imeisha. Mimi akishanitafuta nitakuletea. Kabla akipiga tu simu, kabla sijapokea nakuja moja kwa moja nyumbani, sawa? Kwa napajua nyumbani nitakukuta shemeji yangu, sawa?
Nyumbani pale, si unapajua? Aya, sawa shemu.
Kuwa na amani basi eti.
Aya, sawa. Aya shemu, asante.
Aya, sawa.
Ndugu yangu Zabron, nafikiri hatukuona siku mbili hizi, nadhani mambo tu ya majukumu ya hapa na pale.
Mm.
Lakini vipi kuhusu maendeleo yako?
Kwa kweli namshukuru Mungu. Kwa sasa hivi naona afya yangu inaendelea kuimarika. Nadhani hata sasa hivi nikipata kazi muda wote naweza nikaanza kwa kweli.
Ndio.
Mungu anajalia kwa kweli, naona niko poa.
Basi jambo la kumshukuru Mungu.
Yaani
Na vipi mzee, sijamuona siku mbili hapa.
mzee bana, toka asubuhi alivyoamka aliniita akaniambia kwamba ameenda kuangalia mwanasheria. Kuna eneo moja ambalo anataka kudhulumiwa
Ndio.
ama masuala ya ardhi. Sasa kuna jamaa mmoja hapa kijijini anajifanya kama vile ana hela sana. Yaani ni mtu ambaye amezoea sana kuteka maeneo ya watu.
Ndio.
Yaani anachukua kwa nguvu hata kama kwamba ni mali yako. Kwa hiyo mzee naye ni mojawapo wa mtu ambaye eneo lake linataka kuchukuliwa kibabe. Kwa hiyo sasa ameenda kutafuta usaidizi wa mwanasheria ili aweze kumsaidia eneo lake libaki kuwa mali yake, asiweze kupokonywa.
Alafu nimesahau kitu kimoja. Sikukwambia wakati nimeenda masomoni, nilienda kusomea wanasheria. Na hata hapo unaponiona mimi ni mwanasheria.
Acha basi.
Nafikiri kama ningekwambia kipindi cha nyuma hata mzee tungeweza kumsaidia wenyewe.
Sasa hii inakuwa kama neema sasa, inakuwa kama neema. Sasa kwa sababu mpaka mimi mwenyewe mpaka sasa hivi bado kwa nahangaika kumtafuta. Sasa kama na wewe ni mwanasheria, sasa itakuwa ni jambo jema Kama tukiweza kukushirikisha hili jambo ndugu yangu, kumsaidia huyu mzee, kwa sababu mwenyewe amenisaidia sana.
Ndio.
Yaani nimefika hapa machimboni, lakini aliyekuwa mtu wa kwanza kuweza kunifadhili kwa sehemu ya kuishi ni huyu mzee.
Ndio.
Kwa sina mtu mwingine. Yaani namuona ni kama baba. Yaani namuona ndo kila kitu kwangu hapa. Wewe unafikiria hapa machimboni ningefikia kwa nani? Ningekaa kwa nani? Siku ya kwanza tu nimefika nalala kwenye vichaka vya watu hapa na nusurishwa mpaka na kupigwa.
Basi habari.
Safi.
Wema, nimekuja siku mbili tatu nilikuwa nakukuta haupo. Nimekuja kuchukua hela yangu.
Nilikuwa nimetoka nimeenda kazini. Siku mbili zimepita, kwa sasa sina pesa.
Lakini kumbuka mimi nilikuwa ni hela tu hapo mwaloni. Kwa nini unidhulumu sasa jamani?
Hamna. Kama nimefeli nitaiba.
Sasa nakwenda Ruje inaonekana wapi? Dhulumu hiyo hela.
Nielewe, nilikuwa nimeenda Ruje nimefeli.
Kweli hela yangu mpaka uende Ruje ndio upate.
Nitaiba?
Kumbuka hapa na mtoto mimi wewe.
Sawa. Bila kufanya kazi, bila kwenda Ruje siwezi kupata pesa.
Kupata hela kibarua kweli.
Mbona unielewi?
Nataka hela yangu sio hivyo.
Nimekwambia hivi, bila kwenda Ruje siwezi kupata pesa. Nitoe wapi pesa? Kwa Ruje nitakupa hela.
Kama uende Ruje tena lini?
Hata baada ya miezi mitatu.
Ninasubiri tu.
Ndio.
Hela yangu nilifanya kazi ulikuwa unatakiwa nilipe siku hiyo hiyo. Kwa nini unanifanyia hivyo?
Kama nimefeli.
Basi hamna shida. Wewe baki na hiyo hela. Nitakusaidia maana sio watu kunidhulumu. Haya.
Basi bwana, hilo halina shida. Nafikiri kama utaonana naye, utaongea naye kwa undani zaidi, basi mimi nitamsaidia kama mzee wangu, kama unavyomheshimu wewe, na mimi nitamheshimu vile vile.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Nadhani mambo yote yatakuwa yako mstari.
Itakuwa poa sana kwa kweli aisee. Yaani itakuwa poa kama eneo lake likibaki katika mikono yake, itakuwa jambo heri sana, kwa sababu jamaa ni msumbufu sana. Yaani anasumbua watu sana, anasumbua sana. Yaani mtu ambaye kwa sababu ni mtu yule ambaye anahusika na haya masuala ya dhahabu.
Ndio.
Sawa? Sasa ana hela kwa maeneo mengi nakuta anasambaza vijana wake kwenda kuendelea kupanua miradi yake.
Ndio.
Kwa sasa anaamua kuyachukua kwa nguvu, kwa sababu maeneo yenyewe yameshabakia machache na maeneo yenyewe yamebakia ni ya gharama.
Sawa.
Sasa ni heri hata ningemwambia kwamba mzee bana, unaonaje ile eneo ukaniuzia? Angalau basi hata akapata chochote kile, kwa sababu naye aliwekeza. Sasa lakini anataka kulichukua kibabe.
Do.
Sasa hiyo kibabe yani msaada wako utakuwa ni muhimu sana, yani endapo kama utakuwa tumelifanyikisha hilo jambo la kuweza kuirudisha mikononi mwake.
Basi hamna neno ndugu yangu, kwa sababu mimi hapa nikapita nikusalimie kwa vizuri, tumekutana hapa.
Sawa sawa.
Nilikuwa narejea hivi kwa Faisali hapo. Nataka nikaonane naye alafu nirudi. Sasa unajua sijafika muda mrefu maeneo ya huku hujui.
Basi sawa, mimi niendelee kukaa hapa kwa sababu nilikuwa nasikilizia sikilizia tu, kwa sababu sina sehemu ya kwenda nyingine yoyote. Kama unavyonijua mimi sina urafiki na watu wengine wengine.
Ndio.
He, Kim, umekuja kufanya nini hapa?
Nimekuja kuchukua jibu langu. Nadhani unaelewa kuwa nakupenda sana Diana. What?
Nothing. Asante. Nadhani unipe muda kidogo.
Maskini mimi sijui na mkosi gani, maskini mimi hivyo loniloga nani? Mana kila nempata mimi nami nimepata, kumbe mwenzangu awazi hata na kanisifu wa kupita. Nilimpa chumba moyo wangu mimi peke yake atulie, kumbe chumba moyo wake yeye, sikuwa mimi mwenyewe. Nimeshare na wengi mpaka inapoa, nimeshare na wengi da mimi nimeshare na wengi.
Oya, tupatie hiyo hela basi hapo mwana.
Jamani, lakini si ni pointi mbili tu jamani.
Ah, pointi mbili?
Eh? Eh, hii ni pointi mbili jamani.
Ila nkoyo wewe haga kujimela kuguling'ani yangu.
Na hii ni pointi mbili.
Hapana babu, hii sio pointi mbili, hiyo ni pointi tatu.
Eh? Hamna, hii ni pointi mbili tu.
Ah, umegrade vibaya babu, hiyo ni pointi tatu babu.
Eh? Hamna, mimi najua ni pointi mbili.
Wewe unamuelewa kweli huyu?
Ai nkoyo toka.
Eh?
Kwa nzani.
Unzani kuliho ila sasa. Si tunachomana?
Oya, babu njoo hapo basi.
Eh? Si tunachomana lakini.
Ah, babu. Umeongelea kuhusu mzani. Mizani hao hawa ni mibovu sana.
Ila ila nkoyo na koyo.
Tuchukue tu hiyo hela babu. Eh.
Nsala gade ila nkoyo ne pointi mbili kashigile.
Sasa mizani mibovu babu.
Oye. Oigwa, oigwaga.
Ni
Ah, brother, tupatie hiyo hela.
kwa hiyo niwapatie hiyo 40,000 eti?
Eh.
Hamna tatizo. Yep. Hapo sawa?
Eh, ipo sawa hii.
Hapo sawa?
Eh.
Oigwa na we.
Eh.
Oigwa shinko ya kulya lo.
Kwa hiyo niwamoleshe shilingi ngapi sasa?
Msaidi.
Nakula.
Kwa kuna tena do.
Tupatie 10,000, tupatie 10,000.
Niwape 5.
Tena kuna tena do nkoyo.
Niwape 10,000.
Gabe tena yena ado toshaga.
10,000. Ila dhahabu mkipata mniletee sasa jamani, sio mnimole tu alafu muende kimoja.
Eh, kama ni dhahabu tutakuletea na ni uhakika kabisa.
Sio kwa kwamba jamani niwape hela yangu alafu muende kimoja mpoteze hela zangu jamani.
Uwe nao shinko uwe nao shinko uwe nko ya kwenela genga na alafu ange.
Wasiwasi wako uko wapi brother? Ha? Tupatie hiyo hela.
Lakini muwe waaminifu sasa, mniletee dhahabu yangu. Mkipata mlete dhahabu yangu, nakuja kukata hela yangu.
Uaminifu upo.
Ya to kwenela alafu ange auleta.
Sawa?
Eh, tunakuletea ngana.
Haya, hamna shida. Hii hapa 10,000. Sawa?
Sasa hayo ndo mambo sasa.
Hapo sawa?
Eh.
Hapo hamna tatizo sasa.